Flaviana Fikiri Jailos, nimesoma shule ya msingi Mkombozi. Niko hapa kwa ajili ya kumshukuru Mwene MWALYASI kwa kunisaidia kulipa ada yangu ya mwaka huu, kwa kuwa bibi yangu anasumbuliwa na kansa ya mguu, hana uwezo wa kunipeleka shule, na nimefaulu shule ya vipaji. Namwahidi kwamba nitaenda nitasoma kwa bidii na sitafuata makundi, nitamletea heshima.
Majina naitwa Zablon Edwin Mwalyasi, wananiita Mwene Mwalyasi. Siku ya leo nikiwa niko ofisini nashuka Mbalizi, nilipigiwa simu na mtu ambaye anamfahamu huyu binti ambaye tuko naye. Kwa bahati nzuri amefaulu kwenda shule ya sekondari Garijembe. Anaishi na bibi yake, na bibi yake ana hali mbaya kwa maana kwamba anasumbuliwa na kansa ya mguu. Kwa hiyo imekuwa ni vigumu kumsaidia mtoto ili kwenda kuweza shule. Lakini walivyonitafuta Wasamaria wema na kumleta kwangu leo hii, mimi nikasema hapana, haina shida, huyu ni mtoto wa kike, siwezi kumwacha na ni mtoto wa nyumbani. Kwa hiyo nimejitoa kwa moyo wangu wote wa dhati kwamba kuna ada ya shilingi 735,000 lakini inalipwa kwa mwaka kwa awamu zaidi ya tatu, zaidi ya nne, ni nzuri. Kwa hiyo mimi nimelibeba kama mimi nikiwa mzima. Leo tayari nimetoa ada ya kianzio kwa hata kwenda shule, lakini pia nitaendelea kutoa ada kadri Mungu atakavyo nijalia kuwa mzima. Kwa hiyo namchukua kama binti, kama mtoto wangu, kama mdogo wangu. Siwezi kumwacha akakaa nyumbani, hawezi kwenda shule kafaulu shule nzuri, hapana. Hata Mungu atakuwa hapendi. Sadaka ndio hizi ambazo tunazitoa, sio lazima utoe kanisani. Hawa watoto takiwa waende huko, baadaye anaweza kukumbuka namna moja au nyingine. Kwa hiyo ni sasa amekuwa ni binti yangu ndani ya familia yangu. Nao wengi nawasomesha, lakini huyu kwa namna ambavyo taarifa nimezipata nimeshtuka sana. Kwa hiyo mimi namuunga mkono akasome shule, na namba ya bibi yake nimeshachukua, tutaendelea kuwasiliana, mama mwingine aendelee kuendelea.
Kwa jina naitwa Yona Ntunzilwa, diwani wa kata Utengule Usongwe. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwene Mwalyasi, mdau wa maendeleo, mdau wa elimu, ambaye amefanya hili tendo kubwa. Kimsingi mimi kwa niaba ya wananchi wa kata Utengule Usongwe ninamshukuru sana. Huyu binti mama yake au bibi yake, mimi ni mwalimu wangu, ni mwalimu wangu mstaafu, amenifundisha Mbalizi Sekondari. Baada ya kupata matokeo ya huyu binti, kimsingi alinipa taarifa na jinsi anavyosumbuliwa nafahamu, lakini kwa sababu anajua kwamba mimi ninaweza nikampa connection ya watu wa kuweza kumsaidia huyu binti ili akaweze kusoma, na mimi moyo au nafsi ilinisukuma nikamwomba Mwene Mwalyasi tena ghafla, nikamwomba Mwene Mwalyasi kwa ajili ya huyu binti yetu. Kimsingi nimshukuru sana Mwene Mwalyasi, amelipokea kwa moyo mkunjufu na amekubali kumtolea ada, lakini ameshatoa ada ya awali kwa ajili ya kwenda shuleni ili mtoto akapokelewa. Kwa hiyo kimsingi Mwene Mwalyasi, mimi ninakushukuru sana kwa hiki ulichokifanya, na kimsingi inakuwa ni fundisho kwa sisi wengine kuwahudumia wale ambao wana mahitaji hawajiwezi. Kwa hiyo hii ni sadaka kubwa sana, ni ibada kubwa sana uliyoifanya mbele za Mungu, na Mungu akubariki sana.